Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Alhamdulillahi alladhi yukawiru laila ala nahari wa yukawiru nahara ala llaili wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Ala huwa al-azizu al-ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryati akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bi anfusihim wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-azim. Wa ba'd. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha akajalia tukawepo tena katika mazingira matukufu ambayo yanapatikana maneno matukufu. Mazingira matukufu ndiyo aya, maneno matukufu ndiyo aya ambayo tunaambizana. Lakini ili yote yapate utukufu zaidi, pawe na matekelezaji, watu watekeleze, isiwe kazi yao watu kusikiliza tu maneno matukufu na kukaa katika vikao vitukufu, lakini ikawa hawakufaidika watu. Na haya waliambiwa wenzetu, wakaekewa orodha kamili ya kwamba wao walikuwa wanapenda kukaa katika vikao, lakini walikuwa wengi wao walikuwa ni wachache wa utekelezaji. Maneno ya watu wanasema yalikuwa yakiingia huku yakitokea huku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa habari, akaambiwa, Mwenyezi Mungu akamweleza, am tahsabu anna aktharahum yasmauna au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu anayazungumza hayo, anamwambia hivi, unapiga tathmini au hisabu, wengi wao unaoelezea habari za Allah subhanahu wa ta'ala, yasmauna, kwamba wanakusikia, au yaqiluna, au wanayatia akilini kwa kuweza kuyafanyia kazi. Wengine wanakuwa wapo wapo tu, inhum ila kalanam, hao wameshakuwa kama wanyama, bal hum adallu sabila, tena wao wanapotea zaidi kuliko hao wanyama. Hao wamepotea njia zaidi kuliko wanyama, kwa sababu wao ndo wametakiwa watekeleze, lakini si wenye kutekeleza. Kwa hiyo unakuta daraja ya mwanadamu anapoacha amri za Mwenyezi Mungu inakuwa mnyama ana daraja zaidi kuliko mwanadamu. Basi tuone kwamba tuwe na mazingatio na tuwe watekelezaji na tuwafanyie kazi, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe malipo mema. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, baada ya uzinduzi huo wa kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nafsi tayari tumeshazipa mzinduo kwamba ziko pahala gani, ziko katika kikao gani, zinatakiwa zifanye nini. Inshallah leo tutazungumziana au kupeana nasaha juu ya jambo zima, vipi watu wataweza kuishi katika mitaa au matatizo ya mitaani. Matatizo ya mitaani, kwa sababu leo mitaani kuna matatizo na hayakuanza leo tu, lakini hivi sasa yanazidi. Toka enzi hizo mitaa ina matatizo, na ukijua kwamba mitaa ina matatizo au ukitaka kujua kwamba mitaa ina matatizo, enzi hizo mitaa ilikuwa ina matatizo kwa sababu walikuweko watu wenye kufanya matatizo. Na ndio maana tunaambiwa sisi tuwe tunajikinga tunapoingia kwenye mji, tuombe dua ya kijiji na tuombe dua tujikinge na shari za watu wa mji, na Mwenyezi Mungu atupe kheri za kijiji.
Na atuepushe na shari za watu wa miji au kijiji. Je, enzi hizo watu walikuwa wanafanya shari mbalimbali katika miji mbalimbali, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahama Maka akahamia Madina kwa sababu ya kero la mji. Kwao mwenyewe amezaliwa hapo kwenye mji wa Maka, lakini inafika muda anaondoka ndani ya mji wa Maka, anasema mji wa Maka ninautamani, mji wa Maka ndiyo kwetu, mji wa Maka ndipo nilipozaliwa. Chozi linamtoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kuhamia katika mji wa Madina kwa sababu ya vituko vya Maka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.